Kabla ya vitu vyote, nataka niwapitishe kwenye kauli mbiu ya uzalendo. Nikisema wazalendo, nyinyi mnasema dumisha uzalendo, amani na usalama, tunu za taifa letu. Twende hapo, dumisha uzalendo, amani na usalama, tunu za taifa letu. Twende hapo tena, wazalendo, dumisha uzalendo, amani na usalama, tunu za taifa letu. Wazalendo, dumisha uzalendo, amani na usalama, tunu za taifa letu. Asante sana.
Basi mnaweza kukaa.
Tukae, tukae, tukae. Kwa hiyo huwezi kutenganisha taifa la Tanzania bila kumhusisha Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kwa sababu yeye ndio mbeba maono ya taifa hili. Tunakoenda, tunakoelekea, ni lazima tumuombee sana Mheshimiwa Rais, kwa sababu ndo amebeba maono makubwa sana. Na mimi kama mwakilishi kutoka Jeshi la Polisi nimshukuru sana mkuu wa Jeshi la Polisi Tanzania Afande Camillus Wambura. Tutasoma neno kutoka Nehemia. Andika ile Nehemia, tuanze mstari wa kwanza pale, Nehemia 1, tutaenda mpaka 4 hivi pale. Huyu Nehemia alikuwa ni mkazi wa Yuda kule Jerusalem, ni mtu wa taifa lingine, lakini alikwenda uhamishoni kama mkimbizi. Kule alitumika kwa mfalme kama msaidizi wa mfalme. Lakini anaeleza kwamba siku moja ndugu zake kutoka kule Yuda walikuja kumletea habari. Ndugu zake kutoka kwenye taifa lake walikuja kumletea habari. Habari ile haikuwa nzuri kwake, ilikuwa ni habari mbaya. Walimwambia kule watu wako kwenye dhiki, lakini pia wale watesi wao wamevunja malango ya Yerusalemu, sawa, wamefanya mashambulizi makubwa kule. Yeye baada ya kupata ile habari aliugua. Anasema alikaa chini akamwomba Mungu. Ukisoma mbele kule ukiendelea, kumbe baada ya kupata taarifa za kwao alijisikia vibaya, alipungua. Nehemia hata alipokuwa akimhudumia mfalme, mfalme anaona uso wake hauko sawa. Ni vipi? Anasema, mfalme, nisaidie kibali, kule taifa langu wako kwenye ziki, tena malango ya Yerusalemu yamevunjwa na kuteketezwa. Huyu mtu alikuwa na mapenzi ya dhati na taifa lake. Na ndio maana tafsiri sahihi ya uzalendo tunapoizungumzia ni ile hali ya mtu kuipenda nchi yake kwa dhati ya moyo wake, kwa mapenzi ya kweli. Mzalendo anasema yuko tayari hata kufa kwa ajili ya kuilinda na kulitetea taifa lake. Vijana tunashiriki hata kuisema nchi yetu vibaya, kuichafua, na huko mitaani mnasikia watu wanazungumza kwa habari mbaya za taifa lao, lakini hawaoni uchungu kama Nehemia. Alisikia maumivu kwa sababu taifa limeingia kwenye shida. Alisikia maumivu kwa sababu yeye ni mzalendo wa kweli. Alikubali kuacha yale mapochopocho anayokula ili arudi akasaidie nchi yake. Huyo alikuwa ni mzalendo wa kweli wa nchi yake. Viongozi wa nchi wanapoongelewa vibaya, lazima tusikie mioyo inauma. Kwa nini? Kwa sababu mzalendo wa kweli ni yule ambaye anaipenda nchi yake kwa dhati, hatataka nchi yake isemwe vibaya, hatataka kiongozi wake mkuu aongelewe vibaya, hatataka ashawishiwe kama kijana kuingia kwenye uharibifu, kuhujumu nchi. Mzalendo hawezi kukubali. Mzalendo wa kweli hatataka uhalifu utendeke asifichiwe. Ni lazima afichue uhalifu ambao unatokea. Ni lazima ulipende taifa lako. Ni lazima tuipende Tanzania kwa sababu ndio nchi tuliyozaliwa. Hatuna mahali pengine ambapo tunaweza tukakaa. Tanzania ikiharibiwa, ikichafuka, ni sisi wa Tanzania wenyewe ndio tumechafuka. Tanzania hii ikitangazwa vibaya, ni sisi wenyewe tunajizibia milango ya neema kwa Tanzania. Kipindi fulani kulikuwa kuna shida ya wahalifu hao ambao wanazungumza, wazazi wameshindwa kuwatengeneza vijana wakawa vijana thabiti kwa ajili ya kuitumikia taifa lao la Tanzania. Vijana wakaingia kwenye upotofu wa panyarodi. Wakati wa matukio yale, Nadhani ndio kipindi kile kile Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan alikuwa anatangaza Royal Tour. Lakini vijana ambao hawakuwa wazalendo wakawa wanachukua picha zile za watu wenye mapanga wanazituma mtandaoni, wanazirusha. Unapotuma mtandaoni unazituma duniani zile picha. Tafsiri yake ni nini? Ni kwamba mataifa mengine wanaona Tanzania hakuna amani, si ndio? Wanaona Tanzania haiwezi kukalika. Tena wanaona hata wale watalii ambao wangekuja wakaingiza fedha nyingi za kigeni Tanzania za kutusaidia hawawezi kuja, kwa sababu tayari wewe kijana umeposti picha, umeposti habari mbaya kwenye mataifa mengine. Si mnaiona hiyo? Wakati mwingine tusifurahie tu kurusha kwenye mitandao mambo ya nchi yetu. Mambo ya taifa letu la Tanzania yanabaki kuwa ni mambo ya Tanzania. Na kama kuna kutatua, inabidi tuwe na namna nzuri ya kutatua mambo yetu ya taifa la Tanzania. Hebu tupite kwenye kauli mbiu yetu, dumisha uzalendo, amani na usalama. Wazalendo, dumisha uzalendo, amani na usalama, tunu za taifa letu.
Jina langu naitwa Mchungaji Mpeli Eric Mwankuga na ni mchungaji wa kanisa la EAGT Tabata Chang'ombe, lakini pia ni makamu askofu wa jimbo letu la Ilala kwa madhehebu ya kanisa la EAGT. Na leo tumekusanyika hapa, tumekuja kuwatia nguvu, kuwatia moyo vijana wetu ambao wamekusanyika kwa pamoja, vijana wa jimbo letu hili la Ilala, na mahali hapa wanafundishwa mafundisho mbalimbali kwa ajili ya kujenga maisha yao katika mambo ya kijamii, katika masuala ya ndoa zao baadaye, na katika mambo mbalimbali ya kufanya kazi. Lakini pia tumepata mafundisho mazuri kutoka kwa Dr. Ezekiel ambaye anatoka kwenye taasisi ya polisi akiwa amekuja na delegation yake, ambao kimsingi wamewafundisha vijana wetu elimu ya uzalendo ambayo kwa kweli itawasaidia sana, uzalendo kwa ajili ya nchi yao, taifa lao, uzalendo kwa ajili ya viongozi wao wa serikali, uzalendo kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya nyumba zao na familia zao. Kwa hiyo tunashukuru sana, imekuwa siku njema sana, siku yenye ladha ambayo kimsingi tunaamini vijana wetu wamefaidika na kupata mambo mazuri. Mungu awabariki sana delegation kutoka huko jeshi la polisi. Mungu awabariki sana hata walimu mbalimbali. Kwa hiyo tunashukuru Mungu kwa ajili ya hiyo. Juu ya elimu hii ya uzalendo, kwanza ni elimu moja ambayo kama hujasikia unaweza ukaona kwamba ni jambo la kawaida, lakini ukifundishwa uzalendo kwa mawanda yake utagundua kwamba ni kitu muhimu na ni kitu nyeti sana. Kwa hiyo mimi nina ushauri mkubwa sana kwa serikali, ikiwezekana ijaribu kuwekeza zaidi katika taasisi hii ya jeshi la polisi ili waendelee kuisambaza elimu hii kwa wingi zaidi. Lakini pia hata kwa makanisa mengine tungejitahidi kuandaa matukio kama haya ya vijana, kukusanya vijana kwa wingi na kuleta walimu hawa kutoka jeshi la polisi waje wafundishe elimu ya uzalendo. Ukiwa na muumini ambaye amefundishika vizuri elimu ya uzalendo, kimsingi atakuwa ni muumini imara, muumini mzuri ambaye atakuwa na faida kote kanisani, hata kwenye jamii. Kwa hiyo nashauri serikali izidi kuwekeza zaidi katika suala la kufundisha uzalendo.
Kwa majina naitwa Jeremia Dismas Msano, ni mkurugenzi wa idara ya vijana jimbo la Ilala ambalo lina makanisa 125 na vijana wote hao wamekusanyika pamoja kwa kupata mafunzo mbalimbali. Tunamshukuru Mungu kwa kutuwezesha kuratibu zoezi hili. Na siku ya leo tulikuwa na walimu kutoka jeshi la polisi wamefundisha somo la uzalendo. Kwa kweli tunashukuru sana kwa jeshi la polisi kwa jinsi wanavyofanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba amani inadumu katika nchi yetu. Mungu awabariki.